Na haya ni majira timilifu, ni majira makamilifu kabisa ambayo Mungu mwenyewe ameyaruhusu mimi pamoja na wewe tuendelee kupata neema na kibali cha kusikilizana na kufundishana hapa madhabahuni maarifa mbalimbali ya kimungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Sote kwa pamoja tunafahamu tumepata neema ya kujiliwa na Bwana. Ni saa na majira ya kujiliwa na Bwana. Tunaingia kwenye ratiba ya mfungo na ni mfungo wa siku 21, masaa 12 kila siku. Tunaanza tarehe 19 ya mwezi huu wa tatu na tunaenda mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata kibali. Unajua Mungu anapokupa neema ya kushiriki kanuni za kimungu madhabahuni, manake ni kwamba anatafuta namna ya kukusaidia. Anatafuta namna ya kukusaidia. There is no way ukapata msaada wa kimungu bila kutembea kwenye kanuni zake. Yeye amejiwekea utaratibu ili akubariki. Kuna kanuni ambazo ni lazima uzifuate. Ili akuponye, kuna kanuni ambazo ni lazima uzifuate. Ili upate neema yake na msaada wake, zipo kanuni ameziweka kabisa na ziko wazi, sio kwamba zimejificha, ziko wazi ambazo ni lazima uzifuate. Kwa hiyo ukiona unapata hii neema madhabahuni, usiichukulie kawaida na wala usiichukulie poa. Mungu anataka akusaidie. Ameona kuna mahali umekwama, anaona kesho yako kwamba utakwama mahali, anaona kwamba kuna vita inakuja mbele yako, anaona kuna changamoto inakuja mbele yako. Sasa ili uweze kupata nguvu na neema ya kushinda katika hiyo changamoto, anaanza kukutengenezea mazingira ya kukusaidia, mazingira ambayo yatakupa nguvu, mazingira ambayo yatakuwezesha utakapokutana na situation yoyote ambayo iko tofauti kwenye maisha yako, haitakuathiri kwa namna yoyote, haitakuathiri kiroho, haitakuathiri kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni kusudio la Mungu kabisa, na ndio maana anasema ni majira ya kujiliwa na Bwana, kwa sababu ametupa neema. Siku 21 tunaingia langoni mwa Bwana kwa ajili ya kuutafuta uso wake, kujisogeza mbele zake, kujiweka wakfu kabisa kwa ajili ya kuendelea kupokea kutoka kwa Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni mfungo wa kukomboa na kumiliki. Tunafahamu vitu vingi sana ambavyo tunavitamani vitokee kwenye maisha yetu, tunatamani tuwe navyo kwenye maisha yetu, labda kuwa na ndoa, mahusiano yanayoeleweka, labda kuwa na afya, kuwa na uchumi mzuri, labda kuwa na mafanikio mbalimbali, kuwa na kazi na biashara. Ni vitu ambavyo viko upande wa pili na ni lazima kwanza tuvikomboe, halafu ndo tutaweza kuvimiliki. Maanake ni kwamba hauwezi ukamiliki kitu ambacho haujakikomboa. Kuna mtu ananielewa? Huwezi ukamiliki kitu ambacho hujakikomboa, pamoja na kwamba Mungu alishaachilia kama ahadi kwenye maisha yako kwamba ni lazima utaingia kwenye ndoa. Alishaachilia kama ahadi kwamba ni lazima utakuwa na maisha mazuri, kwamba ni lazima utafanikiwa, kwamba mwaka huu lazima utakuwa tajiri, lazima mafanikio yatapita kwenye maisha yako. Lakini haimaanishi kwamba hayo mafanikio ama hizo ahadi za Mungu zitakukuta kitandani kwako, zitakukuta kwenye nyumba yako ukiwa tu umelala, zitakukuta tu mahali ukiwa unapunga upepo. Hapana, kuna namna ya kupambana. Ukipata nafasi utasoma kitabu cha Hesabu 13, ni moja kati ya sura ambayo tutaisoma sana katika mfungo wetu huu. Hesabu 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mwisho kule chini. Utapata kuona namna ambavyo wana wa Israeli, pamoja na kwamba Mungu aliwaahidi kwamba anawapeleka katika nchi ya ahadi, lakini baada ya kukaribia kufika wakatuma wapelelezi kwenda kutazama kule nchi ambayo wanaiendea ikoje. Taarifa zilirudi kwamba kweli nchi tumeiona, ina kila kitu ambacho tuliahidiwa, kila kitu ambacho tuliambiwa tumekiona, lakini kuna majitu, kuna watu wanamiliki, kuna watu wapo kule wanamiliki, kuna mataifa haya na haya na haya yanamiliki hayo maeneo. Tufanye nini? Nashukuru Mungu kwa sababu ikaanza kuandaliwa mikakati ya kupambana, kwa sababu tayari wana uhakika wa ushindi. Kitu ambacho nataka nikusaidie ni kwamba ukishaonyesha nia ya kupambana katika ulimwengu wa roho, kupambania maisha yako, kupambania mambo yako, Mungu mwenyewe ataingilia kati katika kukusaidia, kwa sababu tayari ameshakuahidi. Ila kuna kanuni ambayo ni lazima uifuate. Kuna kanuni ya kufunga, kuna kanuni ya kuomba, kuna kanuni ya kutoa sadaka. Zipo kanuni ambazo ni lazima uzifuate ili uweze kupata msaada wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu nazungumza naye ananielewa. Kuna mahali umefika umekwama kabisa. Kile unachojaribu hakipatikani, kile unachogusa hakiendelei, hakuna mafanikio kwenye maisha yako. Umebaki kuwa ni mtu wa kujaribu sana, umebaki kuwa ni mtu wa kugusa hiki kugusa hiki, na hakuna kitu bora. Yaani we hauna jema kwenye maisha yako. Unanielewa vizuri? Vitu ambavyo unavitaka kwenye maisha yako vinamilikiwa na ulimwengu mwingine, vinamilikiwa na madhabahu nyingine, vinamilikiwa na watu wengine. Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza kabisa ni lazima uvikomboe. Kuna mtu ananielewa? Lazima uvikomboe. Na ili umiliki kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine, ni lazima kuwe kuna changing of ownership. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe kuna mabadiliko ya umiliki kutoka kwa mmiliki huyu kwenda kwa mmiliki huyu. Ukipata neema ya kumiliki hapo, itakuwa ni heri kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuna watu leo hii ni kweli wanamiliki kabisa, wana hati za viwanja za maeneo, lakini kuna utawala mwingine unamiliki hilo eneo. Na ndio maana mpaka leo unajikuta una struggle sana katika kujenga. Na ndio maana mpaka leo unajikuta pamoja na kwamba umejenga, lakini nyumba yako haina amani. Kuna mandoto ya ajabu, kuna changamoto sana tangu mmeingia kwenye hiyo nyumba. Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa sababu ni kweli wewe unamiliki, una hati, unamiliki kwa nje katika ulimwengu wa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho haukupata neema ya kukomboa. Leo hii watu wengi sana wanapitia changamoto kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwa sababu watu walioingia nao kwenye ndoa wanamilikiwa na wamiliki wengine. Unaweza ukasema kwa nini? Katika ulimwengu wa roho, na haya mambo nimekuwa nikifundisha sana na Mungu atatupa neema ya kuendelea kufundisha. Tunajiruhusu sisi kumilikiwa kutokana na mahusiano yetu ama maisha yetu ya mahusiano ambayo tunaanza nayo kabla ya kuingia kwenye ndoa sahihi. Kuna mtu ananielewa? Unajikuta kule tunafungana, tunafungana, unaanza kumilikiwa na huku, unamilikiwa na huku. Mwisho wa siku unakuja kuanza kuota mandoto ya ajabu, majini mahaba, sijui nini, haulali vizuri. Unajiuliza hiki kitu kinatokea wapi? Ni kwa sababu unamilikiwa. Unamilikiwa katika ulimwengu wa roho. Haijalishi kuna mtu anakumiliki katika ulimwengu wa mwili, lakini kwenye ulimwengu wa roho unamilikiwa. Maana yake ni kwamba hata kiti unachotumia kazini kwako kinamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana kila siku unapigwa vita. Yaani kila siku ni kama hawakutaki, upo lakini ni kama hawakutaki. Na haijalishi wakati mwingine unajikuta hata you are not productive, yani hauzalishi, sio mtu ambaye unafanya vitu vinaonekana kazini kwako, kwenye biashara yako, maeneo mbalimbali. Hizi changamoto zipo. Kwa hiyo tumepata neema ya kusogea mbele ya kiti cha enzi kwa ajili ya kukomboa na kumiliki kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika yote nitaendelea kukufundisha namna ya kukomboa na namna ya kumiliki. Lakini mara zote usisahau hiki kitu, hauwezi kumiliki bila kukomboa. Na ndio maana ukitaka kujua hiki ninachokizungumza, Yesu wakati yupo nyikani alipotokewa na Ibilisi, akawa anamjaribu pale, akawa anamwambia nisujudie, vyote hivi duniani unaviona ni vyangu, nitakupa. Manake ni kwamba tayari kuna vitu ambavyo vimeshikiliwa katika ulimwengu wa giza na hauwezi ukavipata, na unavihitaji kwenye maisha yako. Ardhi unahitaji kwenye maisha yako, kazi nzuri unahitaji kwenye maisha yako, kuanzisha biashara yako nzuri unahitaji kwenye maisha yako. Lakini kuna ulimwengu mwingine ambao umekamata maeneo fulani na unajikuta hauwezi piga pigana, fanya uwezavyo, hautaweza kabisa kufanikiwa, hautaweza kabisa kukaa sawa kwenye ndoa yako, hautaweza kabisa kuendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna mtu mwingine na kuna madhabahu nyingine ambayo inamiliki kitu ambacho wewe unakimiliki kwenye ulimwengu wa mwili. Kuna mtu ananielewa? Nitakufundisha ndani ya siku 21 za maombi ya mfungo, nitakufundisha namna ya kuomba ili uweze kumiliki kihalali kile unachokitaka. Unanielewa vizuri? Tunakwenda kudecree na kudeclare, yani tunakwenda kuamrisha na kutangaza, na hii inafanyika kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo yatafanyika maombi ya kumiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu. Na kutakia mfungo mwema. Hakikisha mtu wa Mungu tunaenda sambamba kuanzia siku ya kwanza, tunaenda pamoja mpaka tunakamilisha, na uhakika kabisa kuna mambo mengi tunaenda kuyakomboa, kuna vitu vingi tunaenda kuvikomboa, ndoa zetu tunaenda kuzikomboa, kazi zetu tunaenda kuzikomboa kwa damu ya Yesu, biashara zetu tunaenda kukomboa kwa damu ya Yesu. Watu waliokwama mahali kushindwa kuendelea na ujenzi wanakwenda kuendelea na ujenzi kwa damu ya Yesu. Watu waliokwama kununua viwanja wanakwenda kununua viwanja kwa damu ya Yesu. Watu waliokwama katika mafanikio sehemu fulani wanakwenda kuanza kufanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa sababu tunakwenda kukomboa, na baada ya kukomboa tunabadilisha umiliki, na baada ya kubadilisha umiliki tunaanza kumiliki sisi kupitia damu ya Yesu Kristo. Naitwa Innocent Mashauri. Maombi haya yanaendelea katika madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze. Shalom.